Bwana, siku ya leo ilivyoanza kwa wale wapenzi wa soka hususan Tanzania, walikuwa wanasubiri kwanza ifike saa 8 waone ni kitu gani ambacho kitatokea ama ni nani ambaye atatambulishwa, lakini pia saa 11 jioni kwa sababu Simba kupitia peji yao, lakini pia kupitia kwa mwekezaji Mo Dewji walikuwa wamesema kwamba kutakuwa kuna jambo katika muda huo ambacho walifanya jana na leo pia kilikuwa kinatarajiwa, na hatimaye saa 8 mchana ikawasili, akatambulishwa mchezaji huyu ni beki kutoka Coastal Union Ame Ibrahim katika kama ni usajili mpya katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Tukasema tusubiri saa 11 nini kitatokea, kwa sababu saa 11 ndio imekuwa ikiwekewa nguvu kama ndio ya kishindo. Ilipofika saa 11 akatambulishwa mshambuliaji huyu raia wa Kongo kutoka pale katika klabu ya Lusaka Dynamos. Huyu sio mwingine ni Chris Mugalu rasmi akitambulishwa kama mchezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kuja kuongeza nguvu kwa kina Kagere na Boko pale Msimbazi. Siku ya Simba katika utambulisho wa leo wakikamilisha idadi ya wachezaji 7 mpaka hivi sasa katika usajili wake.
Ya, ni saba, watatu wa kigeni bila shaka yoyote. Wa kigeni ni Bwalya, huyu Mugalu pamoja na beki Onyango.
Onyango kutoka Kenya
Alafu pia kuna wachezaji wanne ambao ni wa ndani.
wa ndani. Sawa, tumesikia usajili wa Simba ileo, beki wakati Ame Ibrahim kutoka Coastal Union ambaye alikuwa na msimu mzuri lakini pia nafasi ya mshambuliaji, aina ya mshambuliaji wa kigeni ambaye anadondoka ndio aina ya mchezaji ama wachezaji kwa ujumla waliotambulishwa leo ndio aina ya wachezaji ambao wanahitajika ndani ya kikosi cha Simba. Kama ambavyo imekuwa ikitajwa, Simba sasa inaangalia michuano ya vilabu bingwa barani Afrika.
Na kwa kurifaa mtu kama Mugalu, ukitazama kwa kutazama pengine yale ambayo amewahi kuyafanya huko nyuma, kwa maana katika klabu aliyotoka ya Lusaka Dynamo ya kule Zambia, unaona kwamba ni mtu ambaye uwezo wake hauna doubt, huwezi kuweka mashaka juu ya kile ambacho amewahi kukifanya huko, kwa sababu amewahi kuwa mfungaji bora wa kikosi cha wa ligi kuu Zambia akifunga magoli 21 msimu wa 2017-18, lakini msimu uliofuatia pia, kwa maana msimu wa 2018-19 alifunga magoli 14 katika ligi na alimaliza nafasi ya 4 katika ile chati ya wafungaji bora wa ligi ya Zambia. Msimu uliopita wa 2019-20 haukuwa msimu mzuri sana kwake, lakini ni kwa sababu aliandamwa na majeraha. Alikaa nafikiri takriban miezi 4 bila kucheza kwa sababu za majeraha. Kwa hiyo hii kwa kiasi fulani ilisababisha kuonekana kama amerudi nyuma hivi kiasi, lakini kwa kutazama hizi takwimu za wazi kabisa ni wazi kwamba Mugalu anaonekana ni mshambuliaji ambaye ubora wake hauna mashaka kwamba anaweza kuisaidia Simba kuongeza ushindani katika michuano ya kimataifa. Na nimeona pia hata amenukuliwa kocha wa kikosi cha timu ya taifa ya Zambia Micho, amenukuliwa akisifu uwezo wa Mugalu kwa sababu yeye ni kocha wa national team Zambia, kwa hiyo anajaribu kuifuatilia ligi ya Zambia kwa karibu na amekuwa anamuona Mugalu kuwa ni moja kati ya washambuliaji bora ambaye kimsingi anaweza kuisaidia timu kufanya vizuri katika michuano mikubwa ya bara la Afrika. Kwa hiyo kwa uwezo binafsi, no doubt binafsi Mugalu ni moja kati ya wachezaji bora ambao Simba imewapata.
Unajua, nimekuwa nikifuatilia Mkazuzu mitandao, watu wanakuja na matakwimu, unajua kama alivyosema Njenge msimu wa 2017 mabao 21 anakuwa mfungaji bora.
17 na leo marefu pia hapo.
No, lakini alifunga pia mabao 14 na unaweza ukamwexcuse kama mchezaji yule alipitia majeraha, ni kitu ambacho unampa benefit of the doubt, umeona. Lakini wanasema form is temporary, class is permanent.
Class is permanent.
Kwa hiyo kama ni mfungaji bora aliwahi kuwa hivyo, basi anabaki kuwa mfungaji bora. Na unakumbuka siku za karibuni amekuwa na sakata la kwenda Zesco, ilikuwa ni kasheshe kubwa sana pale Zambia, ambayo walikuwa ni kama wanampigania, lakini baadaye ikaja kwa ruled kwamba ni mchezaji halali wa Lusaka Dynamos. Lakini nadhani mimi kuna kitu ambacho watu wengi hawajakitizama ambacho pengine nadhani tunaweza tukakipa picha, sio? Unajua ukiwa unatengeneza timu sometimes sio kuhusiana na wingi wa wachezaji. Umeona watu wengi sana wanaongelea wingi wa wachezaji na vitu kama hivyo. Lakini ukiangalia kwenye kikosi cha Simba Mkazuzu, yupo Larry Bwalya, si ndio? Larry amecheza na nani?
Na Chama na
Na Mugalu na
Na Mugalu.
Mugalu
Mugalu, si ndio? Lakini wakati huo huo watu wanasahau pia Chama mwaka 2017 kacheza na nani? Na Mugalu, na ndio msimu ambao Mugalu alikuwa top scorer.
Top scorer.
Msimu ambao Mugalu anafunga mabao 14 alikuwa na nani?
Na
Na Bwalya.
Na Bwali.
Bwalya.
Umeona hiyo combination? Unaleta wachezaji watatu. Kikubwa kingine ambacho unakipata kwa wale wachezaji ambacho watu wengi pia wakitizami ni kocha. Wote wamecheza chini ya kocha mmoja kwa kipindi chote hicho ambaye ni nani?
Van Brock.
Na Patrick Phiri kwenye timu ya Dynamos, si ndio kocha wao? Alafu Patrick Phiri alikuwa kocha wapi
Kipindi cha nyuma
kipindi cha nyuma? Kocha wa Simba.
ya Simba.
Kwa hiyo ukiangalia katika picha kubwa, hata yule kocha, unajua kwa mfano vilabu kama Simba, mpira hujawahi kubadilika wa Simba, sio? Miaka, yani tulikuwa takriban miaka 7 8 iliyopita mpaka 10. Ni wana culture ambayo haibadiliki. Kwa hiyo ukiangalia katika mtiririko wa wachezaji hao wanapokuja, unakuwa unaona kabisa kuna kitu gani, kama ni kweli ndo picha ambayo ipo, sio? Unakuwa unaona ni kitu gani ambacho kinaenda kupikwa kwa pamoja. Achana na takwimu, achana na nini, kama wanaleta combination hii ambayo kwenye picha yangu mimi naitizama, ukiachana na takwimu za kila mchezaji, basi kwa mantiki ya kikosi na kukitengeneza kikosi, nadhani katika jambo la kwanza, kwa sababu uwanjani ni jambo lingine, wanaweza wakafika na wakawa na combination ambayo is balance, pengine mchezaji mmoja wapo kati ya wale wakuta wasiweze kushine, sio? Lakini ukiangalia katika picha ya malezi kwenye kikosi ambacho wametokea na namna ambavyo mtiririko wa wao na makuzi ya ndani ya kikosi kile, unaona kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine Simba wanaweza kawa wanapata wachezaji watatu wazuri kwa pamoja ambao wana background ambayo inakaribiana, wamecheza, wanafahamiana na pengine wanazungumza lugha moja pia kwa urahisi, wanakuwa marafiki pia ndani ya kikosi.
Wanafahamiana.
Kwa hiyo ukiangalia katika picha hiyo na kiwango ambacho Chama amekuwa nacho kwenye misimu takriban miwili mitatu, basi unakuwa unaona kabisa kwamba kuna kitu Simba katika vision ya tofauti wanajaribu kukitengeneza kupitia mchezaji wao bora wa msimu huu, ambacho nadhani kinaweza kuwa na impact kubwa sana baadaye.
Inawezekana Simba ndio imekamilisha usajili wake, kwa sababu naona leo pia kama ulivyosema imekuwa ikitrend tweet ya mwekezaji Mo ambayo alisema wakati Yanga inasajili kipindi fulani hivi kwa ilitambulisha wachezaji kwa wengi kwa wakati mfululizo, akasema timu bora haihitaji kusajili wachezaji wengi.
Mfululizo ule kwa wiki nakumbuka.
Mpaka sasa ukiangalia wachezaji 7 si haba, ni wengi kama una timu bora. Inawezekana Simba wamekamilisha usajili ukiangalia na namna ambavyo wameboresha katika maeneo yao ya timu, beki, kiungo mpaka ushambuliaji.
Yes, kwangu mimi nafikiri kwa kiasi kikubwa wamegusa karibu kwenye kila eneo ambalo pengine walipaswa kuligusa. Wakati msimu uliopita unaendelea, miongoni mwa maeneo ambayo yalikuwa yakizungumzwa sana kuwa na mashaka, Simba ilikuwa ni sehemu ya mabeki wa kati pale, Pascal Wawa pamoja na Erasto. Kwa kiasi kikubwa pale mmoja anapoingia Mushker, ilikuwa mara nyingi wanaonekana kama wana struggle hivi kuwaingiza wengine kwenye kikosi chao. Labda Kennedy ndiye ambaye alionekana alau ameweza kutoboa na kupata nafasi ambayo akaweza kuitumia vizuri. Ukitazama eneo la beki wa kati, maana yake tayari kuna Onyango ameshasajiliwa, lakini pia Ame ambaye ni mdogo ambaye pengine ana muda mrefu zaidi wa kucheza tayari naye amesajiliwa. Kwa hiyo unaona kwenye eneo hili tayari wameshaandaa mazingira ya leo na kesho pia tayari wamejaribu kuiandaa kwenye eneo la defense pale katikati. Ukiangalia eneo lingine, eneo la kiungo ambalo ni dhahiri mtu kama Sharaf Shiboub anaonekana anaondoka, amemaliza mkataba na klabu ya Simba.
Na Simba
Ni dhahiri napo pia tayari kama kuna ingizo jipya limeshapatikana, tena ni mchezaji wa kimataifa, napo pia ukitazama huoni kama kuna sababu ya kuongeza tena ingizo jingine katika eneo hilo. Lakini idara ya ushambuliaji pia ukiitazama unaona Chazi Lamfia nimeona pia ni ongezeko kwenye eneo la ushambuliaji, lakini pia huyu Mugalu ambaye tulikuwa tunamzungumzia leo, lakini halikadhalika wale Boko pamoja na Meddie Kagere ambao wamekuwa wamepambana kufanya vizuri kwa misimu hii ambayo wamecheza kwa pamoja.
ambayo Mugalu
Unaona kabisa kwamba karibu katika kila eneo muhimu Simba wamejaribu kuligusa kwa namna fulani. Binafsi sidhani kama kuna uweza kukawa kuna kuendelea zaidi kwa sifikiri kama kunaweza kukawa kuna usajili mwingine.
sajili utambulisho mwingine kutoka Mazembe, kutoka Al Ahly, kutoka wapi huko, vilabu vikubwa, kwa sababu tunasema ili upambane nao lazima uende nao sawa.
Nani? Sasa kwenda nao sawa.
Sasa sio lazima ununue wachezaji wao kwenda nao sawa, sababu
Yao.
Wewe si umeona juzi Pyramids wametoa shilingi ngapi?
Yani mwisho wa siku ndio hivyo, yani unatoka Man City unaenda Madrid.
Eh?
Unatoka Madrid kwa sababu unaleta mtu wa ushindani.
Pyramids juzi wanatoa mchezaji EPL ujue. Wanampeleka Misri. Kwa hiyo Ramadhan Sobhi kwa uwezo ukajilinganisha na hivi vilabu.
Ramadhan Sobhi
Lakini mimi niseme tu kwamba kwa ninavyotizama na pamoja na tweet iliyokuwa ya Mo ambayo inazunguka sana, sio? Na nikiangalia wachezaji wengi pengine kama unavyosema Ame, si ndio? Ni mchezaji kijana ambaye ukimwangalia kwa uwezo ambao yuko nao, kwa performance ambayo yuko nayo, pengine anaweza kawa anaandaliwa taratibu kupewa slot kwenye kikosi.
Tuna utamaduni wa kuandaa na kuwasubirisha kwa sababu tumeona wengi ambao wameshawahi kupita wanatoka kwenye timu ambazo walikuwa wanafanya vizuri, wanakuja Simba, wanajikuta wapati nafasi, ndo wanapotea zaidi.
Sasa Simba wameahidi mabadiliko.
Baada ya hapo shughuli inakuwa imeisha. Wana nafasi
kabisa hapo. Shida ni kwamba
Huyu ana nafasi. Yaani kwa nini unameza maneno?
yani nafasi ya moja kwa moja ya kuingia kwenye kikosi hana.
Ana.
Ndio tunasema yani hivyo vilabu, kwa sababu utamaduni huo ni mara chache sana utamwona mtu anachomoza. Yani wengi wanakuja wakiwa wanaonekana wana uwezo, wanaweza wakatumika kwa baadaye, lakini wanavumiliwa kukaa muda huo ili baadaye waweze kutumika. Au msimu wa kwanza mkataba wao miaka 2 ukishaisha umeisha, au msimu wa kwanza anatolewa kwa mkopo, baadaye unasikia kaliunga huko huko.
Unajua bahati mbaya ni kwamba ukiwa pessimistic, sio? Kwa maana ya kwamba usipokuwa na imani, wao wameahidi kwamba wanakuja na mabadiliko makubwa sana ya uendeshaji wa klabu, sio? Na wameahidi kwamba sehemu ya maeneo ambayo wanaenda ni kwenye kuhakikisha kwamba wanakuwa na mipango ya muda mrefu na wachezaji. Pengine sasa tuamini.
Haya mabadiliko wametangaza juzi.
Eh?
Yani tangu wabadilishe mfumo, si mwaka umeshapita na kitu.
Sasa.
Unaona hizo dalili?
Unajua tukibaki kwenye ukweli, Newcastle kuna challenge kubwa sana kusema ukweli, kwa sababu kwanza ukiangalia aina ya mikataba yetu, mimi moja ya maeneo ambayo nimekuwa nikilia nalo sana mkazo, unajua katika hali ya